Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea taarifa hizi ili upate nafasi ya kuendelea kufahamu, lakini pia na ujue kwa kina zaidi namna ambavyo mambo yanakwenda. Na hii yote ni kufuatia vyombo vya habari baadhi vya magharibi kuonekana kuegemea upande mmoja wa taarifa hizi, hivyo wanakuwa wakifikisha taarifa kwa wadau walaji waliopo ndani ya maeneo mbalimbali ya Afrika hazifiki katika ule uhalisia unaotakiwa. Ndio maana nasi tunachokifanya ni kuhakikisha basi taarifa hizo unazipata kwa kina kabisa, wala bila kupepesa macho. Moja taarifa ambayo nakusogezea hapa ni juu ya Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amelihutubia bunge la Ufaransa na kuwasihi wabunge wa nchi hiyo kutositisha msaada wa taifa hilo kwa nchi yake. ZELENSKY amewaambia wanasiasa hao wa Ufaransa kwamba Rais Vladimir Putin ni mtu anayeipinga Ulaya na hatoishia na Ukraine. Na katika juhudi zake za kunyakua maeneo, amesema hali ya sasa barani Ulaya inayosababishwa na Putin ni sawa na ile iliyoshuhudiwa miaka 1930 wakati Hitler alipokuwa akiwaandama majirani zake. Namnukuu ZELENSKY anasema, ni nchini Ukraine ndiko unakokutikana ufunguo wa amani wa bara zima la Ulaya, kwa sababu bila ya kuwa na udhibiti wa Ukraine, Urusi italazimika kuwa taifa la kawaida na sio utawala wa kikoloni unaotafuta mara zote maeneo mapya kunyakua barani Ulaya, Asia na Afrika, alisema kwenye hotuba yake. Ameishukuru Ufaransa kwa ahadi yake ya kupeleka ndege za kivita nchini mwake kama juhudi za kuimarisha hatua za kuilinda anga ya nchi hiyo dhidi ya mashambulizi ya Urusi. ZELENSKY pia amezitolea mwito nchi za Magharibi kuchukua hatua zaidi kufikia amani itakayozingatia haki. Vile vile, mtaalamu wa masuala ya kijeshi Andrei Marochko anasema anaamini kuwa wataalamu wa Marekani si wa Ukraine pengine walikuwa wakisimamia shabaha iliyolenga katika mashambulizi ya hivi majuzi ya ATACMS mjini Lugansk. Vikosi vya Ukraine vilirusha makombora matano ya ATACMS yaliyotengenezwa na Marekani katika maeneo ya raia huko Lugansk. Wanne kati yao walipigwa risasi na walinzi wa anga wa Urusi, wakati kombora la tano liligonga majengo mawili ya makazi katika sehemu ya mashariki ya Lugansk. Sehemu ya jengo la ghorofa ilianguka na kuua watu wanne. Kulingana na maafisa, idadi ya watu waliojeruhiwa ilizidi 43, wakiwemo watoto wanne. Vile vile, Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema umri wa uhamasishaji nchini Ukraine wa kujiunga na jeshi hakika utapunguzwa kama inavyodai Marekani badala ya kuendelea kuungwa mkono. Tunaona uhamasishaji huu wa kulazimishwa nchini Ukraine, hakika sina shaka umri wa uhamasishaji utapunguzwa. Tunajua kwa hakika kutoka vyanzo vya Kiukraine kwamba Wamarekani wameweka sharti la kuendelea kuungwa mkono kupunguza umri wa uhamasishaji hadi miaka 25, 23, 20 au labda miaka 18 mara moja. Uongozi wote wa sasa wa Ukraine utabadilishwa, Putin alibainisha. Wakati huo huo, nchini Urusi watu hujitolea kushiriki kwenye operesheni maalum ya kijeshi. Rais alibainisha, wanakwenda mbele kutetea nchi yao, alisema na kuongeza kuwa hakuna uhamasishaji unaopangwa nchini Urusi. Vile vile anasema Urusi inaangalia hali zote za operesheni maalum ya kijeshi. Msimamizi wa kikao cha jukwaa la kiuchumi la kimataifa la Sentis, wakati fulani Urusi italazimika kuanza kuwa na haraka, alisema. Kwa hivyo tafadhali usipuuze mabishano yangu na ya marafiki zangu. Hatupuuzi chochote, tunaangalia hali zote, Putin alisema. Asante kwa mapendekezo haya. Vile vile nchi za magharibi zitamtumia rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY hadi mwisho, zimwache afanye uchafu wote na kisha kumwacha. Spika wa baraza la shirikisho la Urusi Valentina Matvienko anasema kando ya kongamano la kimataifa la uchumi la St Petersburg. ZELENSKY atatumiwa na nchi za magharibi hadi mwisho kama wasemavyo kwa Ukraine wa mwisho, kwa kuzingatia kukamatwa kwa kikatili kwa wanaume na wanawake tayari huko Ukraine kama sehemu ya uhamasishaji wa wazimu uliowekwa na Marekani. Haitakuwa hivyo muda mrefu kabla ya Ukraine ya mwisho. Matvienko alibaini kuwa ZELENSKY sasa anasafiri kote ulimwenguni, wanajaribu kuongeza uhalali wake kwa njia hii, lakini kwa wengi yeye ni mkorofi, kwa walio wengi haramu. Stefanchuk, speaker of Verkhovna, bunge la Ukraine, atachukua mamlaka kutoka kwake au kwa mtu mwingine. Mfumo wa kisiasa wa Ukraine unapaswa kujibu hili, Matvienko alisisitiza. Vile vile, msaada mpya wa Marekani wa dola milioni 225 kwa Ukraine ni pamoja na makombora ya mifumo ya ulinzi ya anga ya Hawk, makombora ya kupambana na ndege ya Stinger na risasi za mifumo ya roketi ya artillery ya juu HIMARS, miongoni mwa mambo mengine, Pentagon imesema kwenye taarifa. Kwa mujibu wa Pentagon, Marekani imetoa msaada wa zaidi ya dola bilioni 51.2 kwa Ukraine. Hiyo ni tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi.
Vilevile, Rais wa Marekani Joe Biden anasema Marekani itaipatia Ukraine msaada mpya wenye thamani ya dola milioni 225 kwa ajili ya kujenga upya uwezo wa nishati ya umeme nchini humo. Nimetangaza vifurushi 6 vya ufadhili muhimu leo. Pia ninatia saini kifurushi cha ziada cha dola milioni 225 kukusaidia kuunda upya gridi ya umeme, kiongozi wa Amerika anayezuru Ufaransa alisema wakati wa mkutano na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Biden pia aliomba radhi kwa Zelensky kwa kucheleweshwa kwa kifurushi kikubwa cha usaidizi ambacho kilifanyika kwa miezi kadhaa kwenye Congress. Biden alisisitiza kuunga mkono Ukraine na kuapa kuwa Marekani haitaondoka Kiev. The Associated Press iliripoti mapema kwamba kifurushi cha msaada cha dola milioni 225 kinaweza kujumuisha risasi za HIMARS. Maafisa pia walisema itajumuisha makombora ya mifumo ya ulinzi wa anga ya Hawk, mifumo ya kombora ya kuzuia ndege Stinger, mifumo ya makombora ya kuzuia mizinga ya mkuki, magari ya kivita, trela, boti za doria, vifaa vya vilipuzi na vipuri. Vile vile, mkutano ujao kuhusu Ukraine nchini Uswizi hauna uhusiano wowote na juhudi za kuleta amani, kwani utazileta pamoja nchi zinazotoa silaha kwa Kiev. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema, usiuite mkutano wa amani kwa sababu hauhusiani na amani, aliwaambia waandishi wa habari kando ya kongamano la kiuchumi la kimataifa la St Petersburg. Wale wanaounga mkono amani hawapeleki silaha kwenye maeneo yenye migogoro, ni dhahiri na ni jambo la kawaida kwa uhusiano wa kimataifa, Zakharova aliongeza. Kwa upande wa waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema nchi za magharibi ziko karibu na hatari ya kutorejea tena katika mzozo wa Ukraine kwenye mlango wa mapigano ya moja kwa moja ya kijeshi na Urusi. Akizungumzia kuendelea kuongezeka kwa mzozo wa Kiukraine, mkuu wa serikali alisema kuhusu nafasi yoyote ya mwisho ya kurudi nyuma, tuko karibu sana na hatua ya kutorejea, wakati haitawezekana tena kurudi nyuma. Orban anaona mazungumzo magumu yanayotoka kwa viongozi wa Umoja wa Ulaya na nchi za NATO kuwa yanachochea tu moto huo, hasa vitisho vya rais wa Ufaransa kukabidhi ndege za kijeshi kwa Ukraine. Wakati huo huo, waziri mkuu alidokeza kuwa Urusi pia inatoa matamshi makali sana dhidi ya Marekani na washirika wake. Kulingana na Orban, hatari ya vita vya ulimwengu mpya inaongezeka. Hii ni kesi ambapo mzozo ulioanza huko Ukraine kama mzozo wa kikanda haukutengwa tangu mwanzo. Wafuasi wa vita waliifanya kuwa mzozo wa Ulaya na sasa unapita nje ya bara la Ulaya na kuenea katika sehemu nyingine. Hivi ndivyo vita vya kikanda vinakuwa vita vya ulimwengu, waziri mkuu alisema. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.